Heri ya kuona mwaka mpya wa 2018. Team Tanzania Trends inakutakia Happy New Year. Mwaka uwe wenye mafanikio, baraka tele zishuke juu yako, au vipi eh? Okay, ikiwa ni muda mchache tu toka tumalize mwaka wa 2017. Yo, ni mambo mengi ambayo yamehappen katika sekta ya burudani. Wasanii wengi wamefanya vizuri, ngoma zimetoka nyingi kali ambazo zimefanya poa, zimetisha kwenye views and stuff like that, au vipi eh? Mmoja kati ya mitandao mikubwa sana ya burudani nchini, TIZNEEZ, umeamua kutoa tuzo kwa wasanii, wadau na watu wote ambao wanajihusisha na mambo ya muziki kwa mwaka wa 2017, au vipi eh? So TIZNEEZ imeamua kukaa chini na kutazama takwimu kwa mwaka mzima wa 2017, kina nani wamefanya vizuri katika sekta ya burudani na kuamua kutoa tuzo, au vipi eh? So nimekuletea orodha kamili za washindi wa tuzo za TIZNEEZ kwa mwaka wa 2017 ikiwa ni katika sekta ya burudani, hususan sekta ya muziki, au vipi eh? So na bila kupoteza time, tuzo ya mtangazaji bora imekwenda kwa mtangazaji kutoka Times FM afahamikaye kama Lil Ommy kwenye kipindi cha The Playlist, au vipi eh? Huyo ndo amefanikiwa kuchukua tuzo ya mtangazaji bora wa kiume, huku tuzo ya mtangazaji bora wa kike imekwenda kwa Mami Baby all the way kutoka Team XXL ya CLouds FM, ndiyo ambaye amefanikiwa kutoa tuzo ya mtangazaji bora wa kike Mami Baby. Tuzo ya DJ bora amechukua DJ D Omi all the way kutoka Team XXL pia mjengoni pale CLouds FM, au vipi? D Omi amefanikiwa kuchukua tuzo ya DJ bora wa mwaka 2017 kwa mujibu wa tuzo za TIZNEEZ. Tuzo ya msanii bora chipukizi wa Hiphop imechukuliwa na msanii fulani hivi mpya afahamike kama Maarifa Big Thinker, au vipi? Huyo ndo jamaa ambaye amefanikiwa kuchukua tuzo ya msanii bora chipukizi wa Hiphop, huku tuzo ya msanii bora chipukizi wa Bongo Flava imekwenda kwa msanii Bright. Bright ni msanii ambaye mwaka 2017 umeonekana kuwa wenye mafanikio sana kwake. Aliweza kupata mashavu ya kuperform kwenye majukwaa tofauti tofauti ya Fiesta, kuonyesha uwezo wake and stuff like that. Ame drop hit song kama Ni Wewe hivyo yani mwaka 2017 umekuwa kwa Bright, so amechukua tuzo ya msanii bora chipukizi wa Bongo Flava. Wakati huo huo tuzo ya msanii bora wa sauti ya nyuma, yani back vocal, imekwenda kwa mshikaji fulani hivi afahamikaye kwa jina la Kachi. Kachi ndio amechukua back vocalist bora wa mwaka 2017. Okay, tuzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka TIZNEEZ wameitoa kwa rapper Country Boy. So na mshikaji Country Boy anafahamika bala lake akiwa kwa stage sio poa, aliitisha kwenye majukwaa tofauti tofauti ya Fiesta. Kama ulifanikiwa kufika kwenye After School Bash, alichokifanya ulifanikiwa kukiona pia. So Country Boy amenyanyuka na tuzo ya mtumbuizaji bora wa mwaka 2017. Mtayarishaji bora wa muziki wa mwaka amechukua producer Mr T Touch. T Touch kutoka Touch Sound ndio ambaye amechukua tuzo ya mtayarishaji bora wa mwaka, wakati mtayarishaji bora wa video akichukua director Hanscana. Hanscana yani mwaka ni wake huu, tumeziona video kadhaa kali, amefanya vitu vikubwa sana kwa mwaka huu wa 2017. Yeah, amefanikiwa kuchukua tuzo ya mtayarishaji bora wa video, huku tuzo ya kanda mseto bora imekwenda kwa mixtape ya mshikaji Wakazi inayokwenda kwa jina la Mtikila. Wakati huo huo, Roma Mkatoliki amefanikiwa kuchukua tuzo ya wimbo bora wa Hiphop, wimbo wake wa Zimbabwe. Inafahamika kwamba ni wimbo ambao umefanya mambo makubwa sana, ulipokelewa kwa ukubwa sana kutokana na kile ambacho kimehappen kwa mwaka huu wa 2017 kumuhusu Roma. Zimbabwe imefanikiwa kuchukua tuzo ya wimbo bora wa Hiphop kwa mwaka huu wa 2017. Wakati huo huo, mtunzi bora wa Hiphop ikienda kwa rapper Nikki Mbishi. Nikki Mbishi amechukua tuzo ya mtunzi bora wa Hiphop. Msanii bora wa Hiphop amechukua The Legend Farid Kubanda aka Fid Q, ametoa tuzo ya msanii bora wa Hiphop. Wakati tuzo ya msanii bora wa Hiphop wa kike imekwenda kwa mwanadada Rosa Ree ambaye 2017 umekuwa mwaka wa kihistoria sana kwake, umekuwa mwaka mzuri sana, amefanya vitu vikubwa sana Rosa Ree. So tuzo ya msanii bora wa Hiphop wa kike imekwenda kwake. Tuzo ya msanii bora wa kiume wa R&B imekwenda kwa Bernard Paulo aka Benpol, wakati tuzo ya wimbo bora wa R&B Imekwenda kwa wimbo wa Utaniua wa Juma Jux, au vipi? Tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava wa kike imekwenda kwa mwanadada Vanessa Mdee, wakati tuzo ya mtunzi bora wa R&B imekwenda kwa Rama Dee. Tuzo ya album bora ya mwaka imekwenda kwa kundi la Navy Kenzo na albamu yao ya Above in a Minute. Wakati huo huo tuzo ya mtunzi bora wa Bongo Flava imekwenda kwa Dogo Aslay. Aslay ni mshikaji fulani hivi ambaye 2017 imekuwa mwaka mzuri sana kwake. Amedrop ngoma nyingi back to back ambazo zimekuwa hit song and stuff like that. Tuzo ya wimbo bora wa mwaka wa Bongo Flava umekwenda kwa Seduce Me wa Alikiba, wakati tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka imekwenda kwa Diamond Platnumz. Hiyo ndo listi kamili ya tuzo za TIZNEEZ, au vipi? Nini maoni yako kwa mtiririko huu wa tuzo? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Chao.